Karibu tena mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti, tukiangazia hali ya usalama nchini siku 20 kabla ya uchaguzi mkuu, ambapo tumekuuliza iwapo wewe mwenyewe unajihisi kuwa salama na unaona mikakati ambayo inastahili imewekwa kabla ya uchaguzi mkuu. Kunifikia ni rahisi, nitumie ujumbe mfupi bila malipo kupitia nambari 22155, na pia unaweza kunifikia kupitia mtandao wa kijamii @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Mmoja hapa anasema, kwa sasa mimi Mkenya wa kawaida nahisi sina usalama kwa sababu yale wengi wetu wanayaona kama vile Lamu, wanasiasa kushambuliwa pasipo na lolote kutendwa na serikali ila maneno matupu. Hujatueleza jina lako. Dada Zubeida, hapa Laikipia roho zetu ziko mkononi, serikali imenyamaza, haifanyi chochote, tunamtegemea Maulana tu, hakika inatia uchungu. Huyo ni Moha akiwa Nanyuki. Tunatumai kwamba hali itaboreshwa katika kaunti ya Laikipia na maeneo mengine. Mwingine hapa Karemi akiwa Nairobi anasema hawa wataalamu wa usalama huwa wanaona dalili za uvamizi, ni kama ni wao huongea tu baadaye, huu ujuzi wao ni wa kweli. Mbona mnaongea kama nyinyi kweli ni wajuzi, mbona mnakuja kuzungumza baadaye?
Kwa sababu tunaulizwa baadaye, tukiulizwa mapema pia tutawaeleza.
Kama wewe pia wewe mjuzi wa usalama.
Ni kweli Zubeda, tayari tahadhari zishatolewa. Maanake tumeelezwa kuna sehemu ambazo zimetajwa kuwa ni hatari, polisi wamesema, ile tume ya mawiano pia imesema. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba tumeona mapema, na ndio maanake tunasema mikakati iwekwe kuhakikisha kwamba tutakuwa na usalama hasa wakati huu wa uchaguzi.
Kwa hivyo si kwamba taarifa zitolewi, ni kwamba tunachukulia hamnazo, tunapuuza, ama ni kwa nini hazi?
Taarifa hutolewa na tayari zimetolewa na hatupuuzi, maanake naona tayari serikali imechukua hatua. Tumeona hivi karibuni malori yameanza kuingia ya kukabiliana na ghasia, ingawa Wakenya wanaona kwamba hilo ni tishio kwa usalama, manake ni kana kwamba serikali inajaribu kuambia wananchi ya kwamba tutapigana. Na lakini hiyo ni mikakati tu ambayo inawekwa na serikali kuhakikisha kwamba uchaguzi huu utakuwa bila matatizo ya kiusalama. Manake ukiangazia historia ya uchaguzi nchini Kenya tangu wakati tuingie mfumo wa siasa ya vyama vingi 1992 mpaka hivi sasa, kila baada ya miaka 5 lazima tuwe na michafuko. Na hasa la kusikitisha ni kwamba zile sehemu ambazo zimetajwa hivi karibuni kuwa ni hatari ni zile zile tu sehemu. Manake inamaanisha labda sisi kama taifa hatujaangazia, hatujatafuta kina hasa cha michafuko huwa ni nini, na tuchukue hatua madhubuti kuhakikisha kwamba miaka yote baada, kila wakati wa uchaguzi hali itakuwa ni salama, haitakuwa kuna tishio lolote.
Naam.
Zubeda.
Na ndiposa leo labda tunataka kuzamia kaunti ya Lamu kwa mfano, kwa sababu ndio imekuwa ikishuhudia mashambulizi. Lakini Barak, sijawatambulisha, labda kuna yule ameanza kutazama sasa. Aliye pale mwisho ni Barak Muluka ambaye ni msomi wa masuala ya historia ya uongozi humu nchini na mjuzi wa masuala ya uongozi. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante, asante tena.
Na tuko naye pia George Musamali ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya usalama, amekuwa afisa kwa miaka mingi, atakuwa akitueleza kuhusu kambi ile ya Mokowe iliyoko Lamu ambapo tulipata tishio la shambulizi hii leo, japo tumeelezwa kwamba maafisa waliweza kuwakabili wale magaidi kabla ya kutekeleza lile shambulizi.
Mokowe.
Lakini mtazamaji, tukiwa katika eneo la Lamu, tupate kile alichokisema Uhuru Kenyatta rais hapo jana akiwa kule Lamu, kisha tutazamia swala hili kwa kina.
Zetu tushirikiane kwa usalama wa Kenya hii yetu. Tunaelewana? Kwa sababu kama mtu amejitolea kuja kuharibu maisha ya watu, kukata vichwa vyao, Tunaelewana? Kuua askari yetu, kwa nini nimpembeleze? Hata sisi tutawamaliza. Waende. Na hakuna, I have no apologies to make. None whatsoever. Tunaelewana wenzangu? Hakuna mtu ako na haki ya kuchukua maisha ya mwenzake.
Naam, ndio kauli aliyoitoa rais hapo jana akiwa maeneo ya Lamu akiongoza kampeni zake za kuwania tena kiti cha urais. Lakini siku moja baada ya yeye kutoa kauli hiyo, tumepata tena tishio jengine kutoka kwa magaidi ambao walitishia kuvamia kambi ya GSU katika eneo la Mokowe, na ndipo sasa tunataka kujadili swala hili. Je, kwanza tukianza nawe Musamali, ulikuwa katika kambi hiyo ya Mokowe. Tueleze kambi hiyo iko wapi, iko vipi na kuna uwezekano kwa asilimia ngapi ya kushambuliwa?
Kwa kweli Zubeda, cha kushangaza ni kwamba hawa magaidi walijaribu kuivamia ile kambi. Manake hiyo ni kambi ambayo iko katika eneo linaitwa Mkowe, na Mkowe ni sehemu ya mwisho kabla hujavuka feri ama hujavuka bahari na kuingia Lamu, na ni katikati ya makazi ya watu, si mahali msitu kama vile tunaweza sema ni Boni. Na kambi hiyo iko kilomita zaidi ya 40 kutoka msitu wa Boni. Kwa hivyo ni vigumu kutathmini ni vipi hawa wavamizi waliweza kupita katikati ya makazi ya watu hadi kuifikia ile kambi, ilhali amri ya kutotoka nje tayari ilikuwa imetolewa. Ni kumaanisha kwamba kuna utepetevu fulani, manake si rahisi. Na mimi mwenyewe nilihudumu katika kambi hiyo mwaka wa 1995. Na ni kambi ambayo tulikuwa tunailinda vizuri, na haikukuwa na watu wengi, watu walikuwa, makazi ya watu hayakuwa mengi kama yalivyo hivi sasa. Na kwa kawaida ile kambi huchukua zaidi ya askari 92. Na nafikiri wakati huo wa uvamizi hawa askari wote walikuwa ndani ya hiyo kambi. Na sielewi ni vipi, manake kwa kawaida ile kwa kimombo tunaita deliberate attack, ya kwamba ni uvamizi ambao ulipangwa. Na kabla ya uvamizi aina hiyo kupangwa, huwa kuna kule kutafuta habari kuhusiana na usalama wa kambi hiyo ambayo tunaita REC. Na ni wazi kwamba hawa magaidi walifanya, na ndiposa wakaenda wakakuja na njia vile watakavyovamia hiyo kambi. Na inamaanisha kwamba kuna watu ambao walikuwa na ufahamu ya kwamba ile kambi inapangiwa kuvamiwa, na hizi habari hawakuzitoa kwa vyombo vya usalama. Kwa hivyo nafikiri ni lazima tuangalie kwa makini ni nini kilichofanyika hadi hawa magaidi wakawa na ile nia ya kusema kwamba wanaweza vamia ile kambi na waweze kufaulu.
Na Barak, ni jambo ambalo labda ni la kusababisha mshangao mkubwa, kwa sababu ni jana tu ambapo rais alitoa ile kauli aliyoitoa kwamba sisi tuko tayari kukabiliana nao, hawawezi kuwa wanachinja maafisa wetu na tuwanyamazie. Je, binafsi unaona vipi kwamba ilikuwa ni jana tu na George Musamali anatueleza kwamba ni shambulizi ambalo unaona kweli lilikuwa limepangwa. Je, inakuwaje kwamba wanafanya kitu kama hicho siku moja baada ya rais kutoa kauli hiyo?
Nafikiri wao wakisha tayari fanya njama zao za kufanya mashambulizi, hawawezi kusitisha tu eti kwa sababu rais ameweza kutoa onyo, kwa sababu tukumbuke kuwa hawa ni watu ambao ni maadui, sio watu ambao wanajihisi kuwa ikiwa ni Wakenya kuwa ni raia watiifu. Na ikiwa wametoka katika taifa jirani hawana nia njema kwa vyovyote vile. Ni watu ambao pia tukumbuke kuwa mara nyingi hujitolea mhanga, watu ambao hawaogopi kifo na hata ambao hufikiri kuwa watatukuka wakati ambapo huenda wakawa wameishia katika mambo ya aina hiyo. Hivyo basi ni sisi kupitia vyombo vya usalama na kupitia pia vyombo vya upelelezaji na pia raia wenyewe kujua kuwa hapa kuna adui na ni adui wetu sisi wote, na vile tunavyoweza ni kila mmoja aweze kutoa taarifa kwa taasisi husika.
Na Musamali ni adui ambaye anadhubutu, ambao tunaona kama sisi raia tunaona ni watu ambao hawawezi kudhubutika, kwa sababu tumeona katika kipindi kirefu, hata siku ambayo marehemu Nkaissery alifariki tuliona watu walichinjwa katika kaunti ya Lamu, tumeona mara kadhaa maafisa wa polisi wamevamiwa, tumeona mara kadhaa vituo vya polisi vimevamiwa. Ni ujumbe wa aina gani ambao wanajaribu kuutuma?
Zubeda, Barak amesema ya kwamba hawa ni watu ambao wanaweza kuwa wamevuka mpaka. Na mimi kwa ufahamu wangu wa eneo hilo kidogo nina tashwishi. Manake kwa taifa la Kenya hakuna sehemu ambayo imelindwa vizuri kama Lamu, sub county ya Lamu. Manake ukianzia hiyo kambi ya jeshi pale Mkowe, utatoka Mkowe ukiingia barabara ya kuelekea Kiunga, kilomita zaidi ya 20 kutoka Mkowe kuna kambi ya wanajeshi wa maji pale mahali panaitwa Magogoni. Na hapo pia kuna kambi ya wanajeshi wa Marekani pia ambao wanasaidia wanajeshi wetu kukabiliana na wanamgambo wa Al Shabaab. Mbele kidogo mahali panaitwa Baragoni tuna kambi ya kijeshi ya KDF ambayo inamilikiwa na wanajeshi kutoka kule Gilgil 66 Artillery. Ukisonga mbele kidogo kuna sehemu ambayo jina limenitoka kidogo, tuna kambi ya Border Patrol AP na RDU. Alafu ukifika Kiunga kwenyewe basi kuna kambi pia ya jeshi la Kenya KDF, kuna kambi nyingine ya GSU pale, alafu pia kuna kambi ya AP. Ukivuka mpaka unaingia Raskamboni. Raskamboni kuna jeshi la Kenya na kuna jeshi la Somalia ambalo linamilikiwa na Bwana Madobe. Kwa hivyo ni vigumu kutathmini ni vipi zaidi ya watu 200 wanaweza vuka mpaka ili hali kuna, alafu ndani ya msitu wa Boni wenyewe pia kumekuwa kuna operation kwa kipindi cha miaka miwili sasa, na kuna kambi za polisi, kambi za kijeshi ambazo ziko ndani ya msitu wa Boni. Sasa ni vipi hawa watu wanaweza kuwa wametoka ndani ya msitu wa Boni, wamevuka mpaka na kuingia hadi ndani kilomita zaidi ya 60 na kuja kutekeleza mashambulizi kwa kambi ambayo imezingirwa na kambi zingine za usalama.
Kwa hivyo huenda ni kwamba hatujui tunapigana na nani.
Huenda ni kwamba hatujui tunapigana na nani, na nafikiri kwangu lazima tu tunaangalia ugaidi wa kindani. Tusiangazie tu nje kwamba wametoka, wamevuka mpaka, wamekuja na kutekeleza mashambulizi. Tunaweza kuwa kwamba kuna watu wetu ambao ni wananchi wenyewe ambao tunawatarajia wawe wanatupa habari, ambao wamejiunga na wanamgambo wa Al Shabaab, ambao wanawawezesha wao kuweza kupanga mashambulizi kama yale na kuja kuyatekeleza. Kwa hivyo ni adui wa ndani ambaye ni lazima tuwe tunamwangalia, na vitengo vyetu vya kijasusi ni lazima sasa viweke ile tunaita overdrive kuweza kung'amua hasa ni nini kinachoendelea katika maeneo hayo.
Naam, na Barak, huenda ndio sababu wengi wameingiwa na wasiwasi, na pia inashangaza ni kwa nini hatuzungumzi kuhusu mashambulizi haya ya Lamu. Ni kama tumeyachukulia kuwa ni ya kawaida.
Nafikiri kitu kinapotokea mara kwa mara huja kikaanza kuchukua taswira ya kuwa kitu cha kawaida, kwa sababu mara nyingi huko Lamu tumeweza kuona mambo ya aina hii yamekuwa sasa ni mambo yanayokithiri. Na tunapozungumzia kujiuliza kwa huyu ni nani, sifikirii kuwa ni kweli kusema kuwa hatumjui ni adui yupi ambaye anatugonga kila mara. Twajua kuwa ni Al Shabaab na wale washiriki wake wa karibu. Inawezekana kuwa kweli kuna wale wa kwetu huku ndani ambao vijana ambao
Lakini unajua Barak, mtu anaweza kuuliza Al Shabaab ni nani? Kwa sababu unaweza kuwa unapatana naye mjini, huenda tunaketi naye kila siku, lakini hauwezi kumjua.
Bas hapo hivyo ndio sasa mambo ambayo Musamali anayezungumzia ya ukachero na ule uchunguzi na upelelezi uwe unafanya kazi yake ambavyo inastahili kufanyika, na sio eti twapuuza, lakini kusema ukweli ni kuwa mambo ya magaidi hawa sio maadui wa kawaida, ni maadui ambao kwa kweli watakuwa nao, umelala nao katika chumba kimoja, na wewe hujui kuwa huyu ni mmoja wao tayari. Mara nyingi tumeweza kuona tu hata watu ambao ni jamaa zao wa karibu wakiwa wameshikwa na butwaa wanapogundua kuwa ala, kumbe mwana wao naye pia alikuwa ni mmojawapo wa hao watu, na sio hapa kwetu tu, ni kwingineko vile vile. Hivyo sio kusema kuwa tunajaribu kupuzilia hapa au kushusha umuhimu wa kuweza kushughulikia mambo kama hayo. Nafikiri ni jambo la kujaribu kusema kuwa sisi wote tumakinike.
Na ndiposa kauli ya rais hapo jana pia ilikuwa kutoa wito kwa wenyeji wa eneo la Lamu kushirikiana na serikali katika kuwatambua wale magaidi na kuwafichua ili kuboresha usalama katika eneo hilo. Lakini serikali inapoweka mikakati yake, wewe binafsi unajihisi kwamba uko salama na shughuli za kawaida, mikakati inayostahili imewekwa kabla ya uchaguzi mkuu katika kuboresha usalama? Wewe mwenyewe umechangia vipi katika kuboresha ule usalama? Endelea kututumia kauli zako, tutazisoma muda usiokuwa mrefu. Lakini kwanza tupate kitambulisho cha kibiashara, kisha tutarejea na mengi zaidi. Usiende mbali.